Furaha yetu ni wakati tunaona mwana wetu mpendwa Kelvin akiwa, wakati mwingi tunawakuta mkiwa pamoja, mkiwa kitu kimoja. Wazazi, sijui ni nini ingine tunataka katika ulimwengu huu. Ikiwa tutasikia mtoto wetu ako na vita kule, maisha yetu yatazidi kudorora, kwa sababu tutaona sasa alitoa wapi, kwa nini haya, si ni kweli? But when your own son anakuwa na mafriend, huyo ni ambassador wa familia, ni ambassador wa familia. Akiwa mzuri, familia wanataka hata kujulikana. Akiwa mbaya, wanataka kujua, tunataka kuona mizizi ya huyu mtu, si ni kweli? That's why leo hata shosho wako hapa, eh? Last time tena mliona wakati mlikuja kulikuwa na shosho wengine ambaye wakati huo ilikuwa ni birthday yangu na mkakuja na nikafurahi sana na mkaona hata niliongeza, tutazidi kuishi, eh? Tangu wakati huo nimekuwa mweupe kama Jason, eh? Ah, sijakuwa brown, eh? Jason, eh?
Weka bidii, weka bidii.
Nitatia bidii, eh? Kwa hivyo sisi upendo wetu tutazidi kueneneza kwenyu, tutazidi kushirikiana na tutazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu afungue mipaka na afungue milango. Wakati hata niliitwa pale nikaona mwenzenyu mwingine alikuwa kwa K24. Wewe unafikiria saa hiyo Jeiso, kama uliniangalia vizuri uliona nimenona nona kidogo. Si kwa hivi tangu jana, si ukweli wa maneno, wacha ukweli usemwe, eh? Si unaona nimekuwa brown, nimefurafura kidogo kwa sababu ya furaha ile ambayo iliyo kwa roho yangu. Wacheni tuzidi kupendana hivyo, tuzidi kuombeana. Wakati ule tulikuwa kule tuliongea na Kei nikamtuma, sijui unajua Kei shida yake ni kichwa ngumu kidogo, mumuombee. Nilimtuma Kei, ulienda mali nilikutuma, ulienda? Najua ni vizuri kuconfirm kwanza. Jeiso, ama mi nimemwekelea, eh? Kichwa ngumu, eh? Eh, angaliwe sana, natakana mumwangalie sana. Okay, nilimtuma Kei. Najua mzazi ukiongea jambo unataka kulitimiza. Hatujui kesho yetu ni lini, si ni kweli? Na siwezi taka iwe siku moja iwe wazazi walisema na hawakuyatimiza. Nilimtuma aende afanye search kule and I hope ako nayo. Na kwa siku ya leo umekuja kwa sababu ndio siku yako ya kuona ulimwengu, si na mimi nikubarikie ndio izidi kung'arang'ara, eh? Eh, sasa ukijibebea hii bahasha na hii kizungu imeandikwa hapa ni mingi sana, mi hata sijui kuisoma vizuri, eh, Jeiso, takuja usomee K. Hebu njoo umsomee hii kizungu hii, mi sijui inasomwa namna gani, ndio nione kama naweza mpatia jina. Hii karatasi ni gani? Soma majina yote.
Ni birth certificate.
Sio birth certificate.
Ni birth certificate.
It's an official title deed. Eh? Republic of Kenya. The Land Registration Act. The Registered Land Act, Chapter 300, title deed. Title number Ruiru East Block.
Ruiru, Ruiru East.
Ruiru, Ruiru East.
Block 2.
Block 2, 354 84.
350.
Makofi kwa hiyo kwanza kabla tujaendelea. Approximate area. Hapo nisaidie kidogo, sijaelewa.
Ni 0.0220 hectare.
Acres. Oh.
Hectare inasomwa na hectares.
Hectares. Yes, venye amesema. Makofi kwa hiyo. Makofi kwa hiyo. Haya. Down here, this is to satisfy that Joseph Kajumbe Munyenye, ID
84 84 336.
Yes.
Somea wao.
84 84 336, PO Box 2069 Nyeri, is now registered as the absolute proprietor Of the land comprised in the above mentioned title, subject to the entries in the registration relating to the land and such of overriding interests. Set, mnaelewa hiyo kizungu kweli?
Nitawatafsiria.
Set out in section 28 of the Land Registration Act number 3 of 2012, as may for the time being subsist and affect the land given under my hand and the seal of Ruiru District Land Registry.
Babolakho.
This 4th day of August
2020.
2020. Makofi kwa hiyo.
Asante sana.
Sasa mzee simu yake inaongea.
Mwana hivi?
Sasa hapa siwezi simama hapa, ndio naye rafiki yako akuje.
Oh, sawa sawa.
Sasa hii
Sawa sawa.
utakuja. Okay, si ni wewe utapokea.
Eh, kuna fungulia.
Lakini najua lazima ukuwe na best man. Sasa hapa sisi tulisema huko Meru mzee akaannouncewa hii umeenda, umesema iko wapi search?
Naam. Search niko nayo na
Search uko nayo? Haya.
Confirm nini ambia wala sio sisi.
kabisa,
Iliconfirm nini?
niliconfirm kabisa hii shamba iko chini ya Joseph Kajumbe, ambaye kwamba ni babangu. Search iko clear kila kitu kulingana na vile iko estimate, kila location yenye iko included hapa iko clear kabisa.
Sawa.
Haya.
Sasa sisi tunakupatia na mikono yako, kuja hapa hivi uende ubadilishe jina, utatuita tusaini ikuwe upande wako.
Sawa sawa. Mungu akubariki na aweze kukufungulia mipaka yako ya maisha.
Wapi gemi?
Asante sana.
Hiyo shamba iwe ya baraka kwako na ni ya kukufungulia maisha yako yote.
Asante sana.
Mungu aibariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tano ya kijana.
Amina. Nimeibariki.
Ninashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Kiwanja ni wako, mchezaji ni wewe.
Asante sana.
Ukijivuruta.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Yesu.
Ndio hiyo officially.
Asante sana.
Now you can say you are proud owner.
You are proud owner of that piece of land.
Mlisema mko na wakili.
Kwanza
Wakili mko naye? Mlituonyesha na kidole.
mi nataka kushukuru sana. Mam, naomba kukaribia.
Yes.
Mi kwanza nataka kushukuru sana kwa sababu hii ni mwanzo mpya pia wa maisha yangu, na hii ni kuonyesha pia wazazi wangu wako na upendo, na sio upendo kidogo kabisa, kwa sababu sio watu wengi wanaweza kupatiwa vitu kama hivi kirahisi hivi, unaelewa? Ni upendo na ni roho ya Mwenyezi Mungu. Mi nataka kuwashukuru sana na nawaombea Mwenyezi Mungu pia azidi kuwabariki zaidi na zaidi, na mi najua kama hii mumenifungulia mlango mpya kwa maisha yangu, na mkinifungulia mimi mlango mpya kwa maisha yangu, familia yetu yote inazidi kuwa, wawe wa nje pamoja na marafiki zangu, kwa sababu nikifanikiwa pia wamefanikiwa, kwa sababu kama nimekuwa nao kila wakati, wamekuwa wakiona pia, na pia saa hizi wanashuhudia blessing ambazo kwamba mmenipatia, naamini pia wao wanafurahia kwa roho zao, na najua pia wamewaongezea baraka nyingi zaidi pia kwa hii boma.
Amen. Amen. Amen.
Mi nataka kuwashukuru zaidi dad, nataka kushukuru zaidi mam, nataka kushukuru zaidi shosh, uncle, nashukuru zaidi pia uwepo wako hapa kushuhudia.
Asante.
Nashukuru kila mmoja, Nancy, Kofi na wale wengine wenye wako barabarani hawajafika. Na kweli kwa umma, dad aliahidi siku ya launch ya Jaiswal. Jaiswal amekuwa blessing kubwa sana kwa maisha yangu, nitasema hicho kitu kwa sababu waliahidi. Kuna watu pengine walikuwa nafikiria inasemwa tu, lakini mumethibitisha ndio hii. Mi personally nimefanya search na nimeprove ndio hii. Imebaki tu mambo madogo tubadilishe kila kitu tuweze kuendelea na maisha kwa namna alivyoahidi. Na kingine pia mi nashukuru zaidi, sio hii peke yake, ni kwamba kuna sehemu pia nimeonyeshwa na tayari mbao imeanza kuwekwa. Hata tukikuja hatutakuwa tunakuja kwa mzee, tutakuwa hata mimi tunawaita party sasa kwetu. Unanipata? Tupige makofi pia kwa hiyo.
Kwake.
Kwa mnakuja party kwangu. Poleni, nimeisema, najua pengine walikuwa wamesahau, lakini mi nimeisema kwa sababu ni furaha pia kwangu. Mi nimefurahia sana na I'm sure kila mmoja anaona.
Hii ni ile shamba ambayo niliwaahidi ya Ruiru, Ambaye nilimwahidi ya Ruiru.
Naam.
Kuna shamba yenye nimempa ambao makao yake, ili aweze kuwa na makao yake hapa nyumbani pale sehemu ya Muiga. Kama unajua pale Muiga, karibu na The Ark Hotel, atawaonyesha.
Atawaonyesha siku moja.
Mko free anytime, mkipata nafasi anawatembeza, anapajua, ili tuweze kumtengenezea makao yake, kwa sababu pia ndiye anaona anazidi kunikaribia, si anakuwa mzee Nancy, so that you come na unaanza kuprepare your foundations mapema, si ni kweli?
Itakuwa vizuri.
That's why nashukuru sana, nimefurahi sana, munatujenga.
Pia sisi tumeshukuru kwa sababu with your permission, Dad,
Yes.
watu wako na maneno mingi sana kwa midomo yao siku hizi, mingi mingi, mtu anasema hey, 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 mingi sana, lakini kutimiza inakuwa ni ngumu. Lakini tukaona ni vizuri vile tulisema mbele ya watu, sasa vile wamewakilishwa watu wa Meru, tufanye tena mbele ya watu, ndio hata wakati sisi hatutakuwa, hakuna kama mtu atakuja na huko karuka kuruka kaseme ati ulipewa ama ilitoka. Tumefanya hivyo Meru, tuliongea ni mwezi ilikuwa juu, si ni usiku? Sasa tumeongea mbele ya jua. Kwa hivyo the sun and the moon are our witnesses. That is our blessings from the bottom of our heart. Hatuna kitu. Watoto wa hapa wako hapa wanajua, wengine huyu anatafuta sound wanajua, hakuna mtu atasumbua keki. Tumemuembrace na tumemshikilia kama vile tunaweza shikilia mtoto wa hii boma. Na kwa hivyo hatuogopi na hatubadiliki, vile mmetupata ndio tuko. So karibuni sana, tuendelee na sherehe. Hey, ficha mali yako sasa, utatafuta mahali utakuwa unaficha
Mwenyezi Mungu akijalia,
Naam.
mali yako.
Leo ni Sunday, leo ni Saturday, kesho ni Sunday. Siku ya Jumatano ama Jumanne, no, Jumatano ama Alhamisi nitataka tuwe naye kule Ruiru. Nilipiga simu jana usiku ndio nimpeleke land board. Hii jina yangu itoke, yake ingi
Ingie.
officially. Ndio tukisema tunaenda na tunatimiza, tunamali.
Tunamalizana.
Katika dunia hii hakuna mtu ambaye anajua kesho yake, na naweza ongea alafu ni delay ianze mambo ingine mingi, lakini nikiyatimiza Mwenyezi Mungu atabariki na ndio aweze kuendelea.
Sawa.
Sawa sawa, Mungu awabariki.
Sasa uko na safe, uko na safe.
Kwa hivyo ukumbuke ukija on Thursday, Wednesday or Thursday,
Natafuta safe uweke.
Yes.
uje kama umeibeba original na search, uende uziweke zote pamoja na original documents zako na picha.
Naam. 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 Naam.
Sawa sawa.
Ndio uje nikumalizie.
Haya.
Sawa sawa.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Asanteni sana sana sana.
Shukuru zaidi na nimefurahia sana.
Okay.
Sasa hata mkiendelea na birthday yetu imetimika.
Asante sana. Asante sana.
Jason.